Simba imefanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa jumla ya magoli 4-3. Hii ni mara ya pili kwa Simba kufanikiwa kufika katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya miaka mitatu iliyopita. Tukumbuke msimu wa mwaka 2018-19 walifika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika chini ya kocha Patrick Aussems. Simba kwa sasa inajijenga kuwa timu kubwa na bora barani Afrika. Wakati huu ambao Simba wanajijenga kuwa timu kubwa na bora barani Afrika, kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa sasa ni bora na kwa manufaa yao binafsi kama wachezaji wanatakiwa kwenda kwenye klabu ambao ni kubwa zaidi ya Simba, klabu ambazo zitawanufaisha kwa kuwapa makombe na baadhi ya medali mbalimbali. Moja ya chanzo cha mapato katika vilabu mbalimbali ni kuuza wachezaji ambao wako katika viwango vikubwa kwa muda huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba wanaweza wakanufaika kwa kiasi kikubwa kama watauza baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana wana viwango vikubwa kwa sasa. Sasa hii ni orodha ya wachezaji ambao kwa sasa hivi ni bora katika kikosi cha Simba, na kama Simba wakiwaweka sokoni wanaweza wakanufaika kwa kiasi kikubwa kwa kupata pesa nyingi, na wao wachezaji binafsi wanaweza wakanufaika kwa kiasi kikubwa kwa kwenda sehemu ambazo ni bora, sehemu ambazo zitawapa medali na makombe mbalimbali. Mchezaji wa kwanza ni Joash Onyango. Moja sifa kubwa ya Simba ni kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma. Siku zote timu ikiwa inafanya mashambulizi kutoka nyuma lazima iwe na mabeki wakati wenye uwezo wa kupiga pasi. Joash Onyango ni kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, Joash Onyango ameingia mara moja katika kikosi bora cha wiki cha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Joash Onyango ni mzuri kwenye mipira ya juu. Takwimu za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu zinaonyesha kuwa kwenye michuano hiyo ambayo Simba walitolewa kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Joash Onyango alikuwa na wastani wa kucheza mipira 4 ya juu kwenye kila mechi. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya interception. Mfano katika mechi dhidi ya Ahly ya Misri iliyochezwa katika uwanja wa Mkapa alifanya interception 3, alifanya clearance 3 na alicheza mipira 9 ya juu. Hii inaonyesha Joash Onyango ni mchezaji bora na anatakiwa kutafuta sehemu bora kuzidi Simba, na Simba wanatakiwa kunufaika na ubora wake kwa kumuuza ili wapate fedha nyingi. Mchezaji wa pili ni Aishi Manula. Mechi 21 za Ligi Kuu Tanzania Bara alizocheza msimu huu, Aishi Manula amepata clean sheets 14. Clean sheets ni mechi ambazo amecheza bila kufungwa hata goli moja. Kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu katika hatua ya makundi amefanikiwa kupata clean sheets 4. Kama nilivyokuambia awali, Simba inapenda kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Aishi Manula kwenye msimu huu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika amepiga jumla ya pasi 232. Huyu ni mmoja wa wachezaji bora wa Simba ambaye anatakiwa kutafuta sehemu bora kwake na Simba inufaike kutokana na kuuzwa kwake. Mchezaji wa tatu ambaye ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba ni Clatous Chota Chama. Mpaka sasa hivi kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ndiye mchezaji aliyehusika kwenye magoli mengi kuzidi mchezaji yoyote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa amehusika kwenye jumla ya magoli 20, akifunga magoli 7 na kutoa asisti 13. Chama ana uwezo mkubwa wa kucheza akitokea pembeni kuingia katikati ya uwanja. Kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu amefunga magoli 5 na kutoa asisti 3. Kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu Chama amefanikiwa kuingia mara moja kwenye kikosi bora cha Ligi ya Mabingwa barani Afrika cha wiki husika. Chama ni bidhaa nyingine ambayo Simba ana uwezo mkubwa wa kunufaika nayo kwa kupata pesa nyingi baada ya kumuuza. Pia kwa maendeleo yake binafsi, Chama ni muda sahihi kwake kutafuta sehemu ambayo inaweza ikampa vikombe kuliko Simba. Mchezaji wa nne ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Huyu ni mchezaji pekee wa klabu ya Simba ambaye amefanikiwa kucheza mechi zote na dakika zote kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu, huku akifunga goli moja kwenye mechi dhidi ya El Merreikh ya Sudani kwenye uwanja wa Mkapa. Alifanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika mara mbili msimu huu. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanazidi kuimarika kila uchwao. Ni moja ya bidhaa ambayo inaweza ikawanufaisha pia Simba kwa kuiuza na kupata pesa ambazo zinaweza kuinufaisha Simba kwa kuleta wachezaji wengine. Pia ni muda sahihi kwake Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutafuta sehemu ambayo inaweza ikamnufaisha yeye binafsi. Mchezaji wa tano na wa mwisho ambaye anatakiwa kuuzwa na klabu ya Simba na kuondoka kabisa katika klabu ya Simba ni mchezaji Luis Jose Miquissone. Ukimtoa Chama ambaye ndiye mchezaji muhimu zaidi katika klabu ya Simba, Luis Jose Miquissone ni mchezaji bora zaidi katika klabu ya Simba kwa sasa. Msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara amehusika kwenye magoli 16 akiwa ametoa asisti 9 na akafunga magoli 7. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu amefunga magoli 3 na kutoa asisti 3. Ndiye mchezaji wa Simba ambaye aliingia mara nyingi kwenye kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa ameingia mara 3. Kwa ubora wake ni muda sahihi kwa Simba kufanya biashara, kwa sababu unapomuuza mchezaji akiwa bora zaidi unanufaika kwa kiasi kikubwa. Pia kwa ubora wake ni muda sahihi pia kwa Miquissone kutafuta sehemu ambayo itamnufaisha, sehemu ambayo itamnufaisha yeye kwa kupata makombe mengi makubwa ambayo yanaweza yakawa historia katika career yake. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji watano ambao wanatakiwa kuuzwa ndani ya Simba ili Simba inufaike. Narudia tena, kwenye biashara ya mpira miguu, moja ya vyanzo vikubwa vya mapato katika klabu mbalimbali ulimwenguni ni kuuza wachezaji. Na wachezaji binafsi, moja ya faida kubwa ambao wanaipata wakiwa wanacheza mpira wa miguu ni wao kushinda makombe makubwa ambayo yanawajengea historia nzuri. Simba kwa sasa hivi inajitengeneza kuwa moja ya klabu ambayo itakuwa inashinda makombe makubwa kama Champions League, lakini kwa miaka hivi karibuni ni ngumu Simba kushinda makombe hayo, na umri unaenda. Kwa hiyo kama umri unaenda, kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kwenda sehemu ambayo inaweza ikawanufaisha. Hii ni SNS Sports.